E bana, sasa bana, mtaani kuna story juu ya ajali yako kwamba wewe ulikuwa umeenda Kisarawe kuwaloga Yanga wasivuke robo fainali, kabla hujafika kwa mganga kimekulamba. Nikasema hapana, hii story ngoja niende mimi mwenyewe kwa Mandala nikapewe uhakika. Mandala, tupe story hiyo imekuwaje?
Ah bwana, sijaenda kwa lugha ya Yanga bwana. Mchomo unajua shughuli zangu za kutafuta mashamba huko kwenye kampuni yetu.
Ehe.
Na uwezi amini jana napata ajali mfukoni na 3,600,000 tajiri yangu.
Sasa Mandala, hizi habari zinazosemekana wewe ulienda kwa mtaalamu na ile hela uliobeba umepewa na kiongozi kwamba uende ukawaloge Yanga na wao wasivuke robo fainali wasiingie.
Wachai waongo hamna. Ah, mimi Yanga kwa kuombea dua kwa sivuke, mimi ndo dua yangu. Ila sijaenda kwa loga. Sio mimi tu. Kila mwana Simba anaombea Yanga sivuke. Sio mimi.
Sasa mi nataka nikwambie aliyesababisha wewe ukapata ajali, mi namjua, ni mzee wa Yanga.
Nani? Nani? Hamna.
Wewe ulienda kuloga Mandala, wewe umeenda kuloga.
Sijaenda kuloga.
Sasa haya, kwa nini uumie mdomo?
Sijaenda kuloga. Asinimeumia ajali nimedondokea kidevu.
Aya, mbona sura haina kovu, haina alama, lakini wewe umeumia mdomo.
Ndio cha kushangaa sasa, ndio cha kushangaa.
Maana wewe mdomo wako watu ndio na shida nao.
Kwa watu wa shida na mdomo, wambao wamenikosa.
Sasa huo mdomo huo utakuponza.
Ah, wamenikosa.
Mimi kitu nachokwambia Mandala.
Mimi namwachia Allah. Sasa kama unaweza kushindana na Allah sawa. Yaani mimi wewe ukienda kuniloga ili sijui nipoteze si mdomo, yule kule juu Allah. Sasa kama uchawi utashindana na Allah haya.
Sasa kwa hiyo unaambiwa Mandala bana, kipindi unaondoka unaenda kule, huku wazee wa Yanga alamu ikalia kwamba kuna mtu anaenda kuwaloga, na katika kuvuta wakakuona ni wewe, kwa wakasema bana, sikiliza, isiwe shida, huyu kijana tumalizane naye.
Hamna.
Ndio maana akakuloga mdomo kwanza usiongee. Yaani target yao walikuwa upasue mdomo watoe na damu na meno yote yasitoke, meno yang'oke.
Kwani siongee tena? Ameno amebaki. Allah akanisaidia. Allah, na hapa sasa hivi naenda kutoa sadaka na narudi kwa Mungu. Mchome kitu cha kukwambia. Ngoja nikueleweshe Mchome. Jana ndo nimegundua kwamba kuna umuhimu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu ambaye anapiga naye story ndio mtu ambaye alokufa muda huo huo, ambaye kile kifo mimi pia kinanihusu. Kwa hiyo Mungu kanionyesha kwamba nimekuacha ili ukaniabudu. Kwa hiyo sasa hivi naanza kwa mahali mshehe.
Lakini Mandala sikiliza, wewe unasema uongo. Pale ndani kuna demu. Demu yupo.
Mke wangu yule nimeoa.
Demu. Hujaoa yule demu.
Mke wangu ndio akija mkeka.
Mandala unasema unamwabudu Mungu wakati ndani una kimada.
Mke wangu sasa. Sasa kwani Mungu anakataza mwanamke ukioa ukifuata utaratibu?
Mandala hujaoa. Mandala hujaoa.
Mchoma nimeoa ndoa kimya kimya.
Mandala, haya ngoja, mademu zako unawapost unajua yule anaitwa nani?
Ndio yule naomposti.
Anaitwa nani?
Yeye jina lake.
Anaitwa G. Mandala anakimbia. Mandala hadi tumalizane. Mimi na wewe hadi tumalizane. Sikiliza, yule demu anaitwa G. Unayempostigi anaitwa nani?
Sasa wewe uchanganishi, hana jina.
Wa yule anaitwa nani?
Hana jina.
Yule anaitwa Sara. Wewe umeumwa. Mbona unakimbia? Mandala, subiri tumalize interview yetu.
Wewe.
Wewe unaona mguu unakuuma, acha ukimbia kimbia. Hapa tumalize interview. Mimi mule ndani nimemkuta demo, kanitambulisha anaitwa G. Glory. Ndio, si ndio?